Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora.
Ndugu zangu wanahabari, awali ya yote naomba nitumie fursa hii kuwashukuru kwa kuacha ratiba zenu na kuitikia wito wangu wa kuja kunisikiliza. Japokuwa leo ni siku ya Jumapili, wengi wenu wamepumzika, lakini sisi kwetu mnafahamu hapa kazi tu. Inapobidi kufanya kazi, tunafanya kazi. Leo nimewaita kuzungumza nanyi kuhusu uteuzi na uhamisho wa baadhi ya makatibu tawala wa wilaya kwa mamlaka niliyokasimiwa kwa mujibu wa sheria. Nimefanya uteuzi wa makatibu tawala wa wilaya ili kujaza nafasi 18 zilizopo katika wilaya za Kinondoni, Mpwapwa, Dodoma, Iringa, Bukoba, Kigoma, Siha, Mtwara, Newala, Misungwi, Njombe, Kondoa, Manyoni, Kilindi, Chunya, Pangani, Bagamoyo na Handeni. Uwepo wa nafasi hizi umetokana na sababu mbalimbali zikiwemo kustaafu kazi kwa mujibu wa sheria, kuacha kazi, uhamisho na baadhi ya makatibu tawala kupangiwa majukumu mengine yakiwemo yale ya ukuu wa wilaya, usaidizi wa katibu tawala wa mkoa na yale ya kimuundo, kwamba mtu anaondolewa kwenye kazi hii anapewa kazi nyingine ndani ya serikali. Sasa makatibu tawala wa wilaya wapya na vituo vyao vya kazi. Makatibu tawala wa wilaya walioteuliwa na vituo vyao vya kazi ni kama ifuatavyo. Hawa 18 nitakao wasoma ni makatibu tawala wapya. Stella Edward Msofe anakuwa katibu tawala Kinondoni. Bupe Mwakibete anakuwa katibu tawala Temeke, Dar es Salaam. Sheila Edward Lukuba anakuwa katibu tawala Ilala. Sara John Komba anakuwa katibu tawala Mpwapwa. Zahara Muhidini Michuzi katibu tawala Chemba. Kadole M Kiligala anakwenda Bukoba. Ali Hassan Mchome anakwenda Mwanga. Joseph Pascali Mabiti anakwenda Siha. Michombero Anaclet anakwenda Chunya. Kasilda Mgeni anakwenda Mtwara. Daniel M. Zenda anakwenda Newala. Petro Sabato Misungwi. Emmanuel D. George anakwenda Njombe. Charles Mkama anakwenda Manyoni. Wada Abed Maulid anakwenda Kilindi. Hassan Bakari Nyange anakwenda Pangani. Boniface Maiga Juma anakwenda Handeni na Hamza Amri Athumani anakwenda Bagamoyo. Aidha, ili kuongeza ufanisi katika utendaji kazi, nimewahamisha makatibu tawala wa wilaya wanne kutoka katika vituo vyao vya sasa na kuwapangia vituo vingine. Wa kwanza Bwana Hashim Komba aliyekuwa katibu tawala wa wilaya ya Temeke mkoa wa Dar es Salaam, nimemhamishia kuwa katibu tawala wa wilaya ya Iringa mkoa wa Iringa. Bwana Edward Jonas Mpogoro aliyekuwa katibu tawala wa wilaya ya Ilala mkoa wa Dar es Salaam, Nimemhamishia kuwa katibu tawala wa wilaya ya Dodoma, mkoa wa Dodoma. Bwana Ali Nyakia Kilukile aliyekuwa katibu tawala wa wilaya ya Chemba mkoani Dodoma anahamishiwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Kondoa mkoa wa Dodoma. Bwana Yusuf Muhoja Kasuka aliyekuwa katibu tawala wa wilaya ya Mwanga mkoa wa Kilimanjaro anahamishiwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Kigoma mkoa wa Kigoma. Makatibu wa tawala wa wilaya wateule wote hawa wanatakiwa kuripoti Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Dodoma ifikapo tarehe 9 mwezi huu wakiwa na vyeti vyao halisi vya kumaliza kidato cha 4 na 6 pamoja na vya taaluma zao na nakala za vyeti hivyo zilizothibitishwa kisheria. Asanteni kunisikiliza.